Damien Evans is a sign language interpreter at the bottom end of your screen. Welcome to Weekend Prime. And we begin this bulletin with the focus on BBI. Baringo Senator and KANU Chairman Gideon Moi has called on Kenyans to support BBI, terming it as the panacea for the problems that have bedeviled the country. While popularizing the initiative in Isiolo County, where he has been crowned as a Borana elder, Moi exuded confidence that the BBI will birth the next government that will correct historical mistakes. Local leaders, including Isiolo County Governor Mohammed Kuti and nominated Senator Abshiro Halake, have on their part called for fair allocation of resources and boundaries. Alan Ochanda begins our bulletin this evening.
A day after coronation as a Kalenjin elder by the Talai elders, Baringo Senator and KANU party chairman Gideon Moi has again hit the road running, galvanizing his support base and rallying Kenyans to support the BBI initiative. While in Isiolo, Moi has termed the BBI as the magic bullet that will address the cocktail of troubles that have for decades engulfed the country.
Yale ambayo iko ndani ya BBI ndio inasema na it's in trenches kwamba tukae sisi zote kitu kimoja, tukae kwa amani, tuhakikishe lazima iko usalama, haki yako lazima ichungwe.
The senator who has been installed as a Borana elder, further hinting at the process birthing the next government, urging everybody to board the train.
Isiolo cannot afford to be outside of government. Tafadhali tuzikae au tujipange, tuende wapi? Nje ya serikali. Tunataka ile serikali ya 2022 ambayo itafika, itakuja, lazima watu wa Isiolo, watu wa Baringo, wote wakuwe wapi? Ndani ya serikali.
Local leaders led by Isiolo Governor Mohammed Kuti pledged their support for the process, provided it addresses their concerns.
Sisi tuko kwa BBI, tumesoma BBI, zile vipengele tumetaja, tunataka tuirudie ili isije ikadhulumu wale wachache na ikafaidi wale ambao wako na population ya zaidi.
Siwezi kuambia muende mahali ambaye itawadhuru nyinyi. Siwezi kuambia muende mahali ambapo mtazama nyinyi, kwa sababu mkizama nyinyi nazama mimi, sio? Kwa hivyo BBI, kuna mambo mengi mazuri ndani ya BBI kwa wamama haswa.
Inafaa tuangalie sisi ambayo tumezana, tuko na hao vijana, kama tunaenda kuondoka duniani humu, tuwaachie nchi ambayo iko imara na iko na rasilimali, kwa sababu hiyo ndio jambo tunatafuta sisi wote.
The BBI proponents have been fighting off the tag of the process working at the exclusion of millions of Kenyans and the youth.
Tukiangalia kwa BBI wanasema kutakuwa na incubation centers kwa kila ward. Mimi nashukuru hiyo kwa sababu vijana wetu watapata kazi, lakini sio vijana wote wamesoma ambao wanataka kuemployiwa kwa zile kazi za huko juu. Lazima tuongee juu ya hawa wale hawana capital, wale hawana kitu ya kufanya, ili watu wasiwatumie vibaya, ili kama ni serikali wa support waanze mabiashara, wafanye vitu za maana za kuendeleza hii nchi yetu.
Besides galvanizing his support base ahead of next year's presidential poll, Baringo Senator Gideon Moi's clarion call to Kenyans is to support the BBI, which has been fashioned as the panacea for the problems bedeviling the country. Alan Ochanda, KTN News in Isiolo.
Let's take you to Western now. The Luhya community